Unajua Mzalamu bwana, riziki mwanzo wa chuki. Nakula mwarobaini wangu hapa. Si unajua tena nimetulia weekend. Leo sipokei simu ya mtu yoyote. Yoyote unomjua yeye kwenye ulimwengu huu. Niko mjengoni kwangu. Si unajua mimi maskini bwana. Kidogo changu kikubwa cha barabu. Sema hapa jamani, wananchi wangu, nimetumiwa linki hapa ya Mtufudenke. Sawa jamani, hii linki hemu tusaidiane kushauriana, muisikilize.
Kwa hiyo asiwe kuna mimi ya kwangu. Kwa hiyo mtu kama Doto Magari, dili zake anachukua ni 500,000, 250,000, milioni. Wewe ushaona influencer unaenda China leo, kesho unarudi. Wamemfukuza. Unaambia hujui unachokifanya. Wamemfukuza. Anafahamu, ana laana zinamtafuna watu waliowakaba, watu waliowaibia, watu waliokuwa wanalisha
Jamani, mmesikia huyu mtu jamani? Ah, mmeasikia? Mimi watu nimewakaba, sio dili zangu za 500,000 500,000. Jamani, mimi ni Mtanzania mwenzenu, nimenyooka, sifeki maisha. Kwanza cha kwanza mkumbuke mimi ni influencer. Mimi sie chawa. Sina tajiri mpiga mziki, sawa? Kwa hiyo mimi ndo uhalisia wangu na ndo maisha yangu ya ukweli, sawa? Jamani, hivi kwa Mtanzania yoyote kima cha chini 500,000 ndogo kwa sisi wa Tanzania, kwa maisha yetu duni. Hebu nisaidieni hata nyie wapambe wake wa huyo bwana. 500,000 ndogo. Na siwezi kusema labda kuikata 500,000 ndogo, ndio maisha yangu, uhalisia wetu wa Kitanzania. Kwa sisi 500,000 ni kubwa sana kwa mwananchi wa, yani kwa mwananchi wa Kitanzania 500,000 ni hela kubwa sana. Nilikuwa napenda hata nikutangazieni bure familia ya mama Kizimkazi, lakini mimi mwenyewe kuna watu wananiangalia nyuma familia. Kwa hiyo mimi kwangu maisha yangu 500,000 ni kubwa sana. Sijui yeye mwenzenu huyo mnaomuona ana maisha mazuri, sijui kwake 500,000 naiona kama bei gani. Sawa. Na isitoshe hata matajiri zake mabilionea hao wanaompeleka Ulaya, biashara zao zingine ziko hadi za biskuti za 200. Sio, mnanielewa jamani? Huyo huyo Kiguna njia huyo, matajiri zake hao wanaompeleka Ulaya wana biashara paka za shilingi 1500 kwenye hao makampuni anayoyatangaza, na ndio hiyo inalipa kodi. Sasa leo unaniambiaje mimi Doto Magari maisha yangu duni, mimi sio influencer, sio napewa 500,000? Kweli 500,000 ndogo kwa uchumi wetu wa nchi? Ah, nyie ongeeni mashabiki wake wa followers na like. Huyu ni mtu mjinga afu ni foreigner afu wakuja. Sawa jamani, mimi kwangu 500,000 ni nyingi sana kimaisha yangu ya Kitanzania. Naishi vizuri, nalipa kodi, nalipa umeme. Alafu mimi sijajengewa gorofa kimkataba. Mimi sifeki maisha. Mimi maisha yangu ndo hao uhalisia. Nimepanga kibanda umiza hichi.
Ametubu. Kutubu, ngoja mimi naweza nikatubu, lakini lazima nije nikuombe radhi wewe. Kuna watu wapo wanamtazama, nenda kasome comment. Ulinikaba wewe, mtu ana comment ulinikaba, nirudishie simu yangu. Bado ana manunguniko, mfuate. Nenda anapost, unasoma comment au una muda kusoma comment? Mimi nao lazima wafuate watu waombe radhi. Bwana, mimi nilikuibia.
Jamani, mmemsikia huyu mtu? Kumbe kwanza ni mshabiki wangu, yaani ni followers wangu. Kumbe anao muda mpaka kusoma komenti zangu. Mimi hata sijui leo kaposti nini. Na leo nimetumiwa link ndo namuona hapa. Naambiwa huyu ndo Mwijaku. Sijui umenielewa jamani. Kumbe ni mshabiki wangu jamani. Mpaka ana muda wa kusoma komenti zangu. Kumbe ananifuatilia. Ni followers wangu huyu. Nilikuwa siyajui. Na ndio leo nimetumiwa link bwana. Muangalie huyo mtu mjinga anapokufuatilia, ni followers wako huyo. Kwa hiyo jamani, mmeona wananchi. Mimi sina shida na mtu yoyote. Maisha yangu ndo haya, tiatia maji, ndondondo si mchururu. Unga unga mwana. Asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi. Sasa huyo mwenzangu yeye anaoikataa 500,000 kwa mwananchi halisi wa Kitanzania. Sawa. Sijui umenielewa, lakini fumbo langu moja. Huyo tajiri yake alompeleka Ulaya ana biashara hadi ya shilingi 1000. Sijui umenielewa. Yeye anaelewa, anakuambia 500,000 ndogo, mimi influencer mdogo. Nashukuru. Na mimi China nimeenda ni influencer mkubwa. China huwezi kukaa mwezi mzima. Mimi ni marketing influencer. Na maana nikienda siku moja lile tangazo ninalolipiga linaweza likaonekana hata miaka 20. Sasa nikakae mwezi nafanya mimi naenda kuombaomba. Mimi naenda kuombaomba. Niniambia kampuni nakaa siku 6. Hata nikikaa mwezi, tangazo litasikika ni siku moja tu la kwanza, au katika matangazo 50 litajulikana moja ndio zuri. Kwa hiyo mimi nina idea ya kazi, nina elimu dunia jamani, angalau sijasoma. Huyo mwenzenu mwenye PhD sio PhD ndio huyo, mumwangalie sasa. Kabeba paka wengine wasiobebeka. Sina la kusema sana, yangu ni hayo. Leo nimetumiwa linki ya mtu wenu mjinga, ndio naiangalia. Sasa basi, naomba nikupeni muda mpaka saa 1 usiku muangalie linalokuja kwa huyu mjinga wenu. Sawa? Mimi ndo mwananchi wenu Mtanzania Mzalamu halisi nilonyoka. Sifeki maisha. Sawa? Mimi sikai kwenye gorofa la mkataba. Paka anadaiwa vitasa mabomba na wasambaa kule Kariakoo, paka kesi iko mahakamani. Kaitwa mara 3 mahakamani kakataa kwenda, hadi akaambiwa mwanasheria wake sio nani nani. Huyu hapa mtu wenu mjinga huyu. Sawa? Hataki kuongea mengi. Sawa? Tunayo mengi. Sawa? Anadaiwa vitasa vya mabomba ya chooni. Kesi iko mahakamani. Kaitwa mara hizi Mara nne huyu mtaenda kumtolea zamana na waandishi wa habari wakajae. Nimemaliza. Mie kwangu 500,000 ni nyingi. Kidogo cha barabu kikubwa chetu. Huyo tajiri yake alompeleka Ulaya ana biashara mpaka shilingi 1000 na anawazurulisha watu barabarani na analipa mshahara. Leo unasema tangazo hili dogo la 500,000 ndio limenifikisha hivi. Mtoto wa mama Kizimkazi. Sina makuu, nimetulia. Maisha yangu haya hapa, njoni muyaone. Maisha yangu haya hapa, V8 imetulia hii hapa ya mama hiyo, ngine hiyo. Sina, yani sina kelele na mtu kwenye ulimwengu. Mashine imeoshwa imetulia. Sawa, ndio maisha uhalisia ya Kitanzania. Ili gari lake moja tu ndio maisha hayo yote duniani. Yeye na familia yake na watoto wake. Hii hapa gari moja tu. Kwa mtu mwenye akili nikionyesha, mwambie katika gorofa lake la mkataba uani kuna gari kama hii. Sawa, kwenye gorofa lake la mkataba umwambie uani kuna gari kama hii. Mimi nyumba yangu ya chini tu, ki apartment changu nimepanga. Kwanza mimi ndio influencer wa ukweli, nikupeni taarifa. Hata yule mwenzie mtufudenke yule, mimi kodi nalipa mwenyewe. Sawa, kwa makelele yangu na hizo zo 200,000 ninazochukua 500,000 za matangazo ndio zimenifikisha hivi. Mimi sikae apartment chini magari kama uko kwa mzee wa upako. Hata hujui alopanga nani adui nani. Unaona hiyo na apartment niko mwenyewe. Wa pili mlinzi. Ndio maana influencer ustar. Sasa nyie mastaa wengine wenzangu mnakaa kwenye maapartment gorofa ya 3 ya 4, chini magari ukifika kama kwa mzee wa upako Jumapili, tuko Tanganyika Packers, mbadilike. Na unapoongea kujifanya star mbele za watu, ujue una ustar wa aina gani. Una ustar wa kulala, una ustar wa kutembea, una ustar wa kuvaa. Maana ustar una maana nyingi. Nimemaliza. Sijivuni maisha yangu ya kawaida, ungaunga mwana. Asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi. Mjifunze kupitia Doto Magari. Maisha nilotokea mimi naona bahati mbaya. Saizi nimepaki V8 milioni 400. Mimi maisha siamini kama ndo mimi. Kwa hiyo niacheni ninavyoishi. Sawa? Nimemaliza. Saa 1 lipo linokuja kubwa kushinda dunia nzima la huyo mtu wenu. Aloenda Dubai kipara kama kibaraza cha kamari. Mashine imetulia, Mungu ndo anayejua. Sawa? Sawa. Angalieni angalizo. Si mnasemaga kuna angalizo? Angalieni angalizo. Angalizo labda kwenu liwe turubai tu tukuchangie. Kubwa cha barabu. Sema hapa jamani, wananchi wangu nimetumiwa linki hapa ya Mtufudenke. Sawa jamani, hii linki hemu tusaidiane kushauriana, muisikilize.
Kwa hiyo asiwezi kula mimi ya kwangu. Kwa hiyo mbona mtu kama Doto Magari, dili zake anachukua za 500,000, 250,000, milioni. Wewe ushaona influencer unaenda China leo, kesho unarudi. Wamemfukuza. Unaambia hujui unachokifanya. Wamemfukuza. Ana ufahamu, ana laana zinamtafuna watu waliowakaba, watu walioibia, watu waliokuwa wanalisha.
Jamani, mmesikia huyu mtu jamani? Ah, mmeasikia? Mimi watu nimewakaba, sio dili zangu za 500,000 500,000. Jamani, mimi ni Mtanzania mwenzenu, nimenyooka, sifeki maisha.